Siku chache baada ya mahakama ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara kufunga shauri kwa upande wa jamhuri kulingana na uamuzi mdogo wa mahakama uliotokana na mashahidi sita waliotoa ushahidi wao dhidi ya mshtakiwa Kalori Christopher mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa kijiji cha Moringa kata ya Daudi, aliyedaiwa kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 10 katika kitongoji cha Getagu. Hatimaye upande wa utetezi umekamilisha mashahidi wake watatu akiwemo mshtakiwa mwenyewe baada ya mahakama hiyo kulingana na mwenendo wa shauri hivyo kubaini mtuhumiwa na kesi ya kujibu. Kutokana na mwenendo mzima wa shauri hilo ambalo lilileta gumzo na maswali mengi katika kata hiyo na kwa kila mwananchi wa Mbulu aliyesikia tuhuma hizo na kuhoji kulikoni kijana Karoli Christopher kujiingiza kwenye matatizo ya kudaiwa kumlawiti mtoto huyo katika eneo la malisho wakati alipokuwa akilisha mifugo kwenye shamba lenye mabua ya mahindi. Safari hii mshtakiwa aliingia kwa ujasiri wa kujitetea ili kujinasua mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Johari Kijuwile wa mahakama hiyo. Katika utetezi wake, mshtakiwa huyo Kalori akiongozwa na mwendesha mashtaka mkaguzi kiongozi wakili Hamilton Moses amejitetea kwa kuiambia mahakama ya kuwa na umri wa miaka 17 na anashangazwa kupewa tuhuma hizo ambazo alizikuta kwenye kituo kidogo cha polisi kata ya Daudi alipokuwa amepelekwa na uongozi wa kijiji baada ya kushambuliwa na mchungaji mifugo Pasco Wanderiri bila kuieleza mahakama sababu za kushambuliwa na kutishiwa kuuawa. Licha ya mshtakiwa Kalori kutoa ushahidi wake kwa ujasiri na baada ya kubanwa kwa maswali, mwendesha mashtaka wakili Moses alimtaka kuieleza mahakama hiyo ukweli na sio kudanganya, sababu ameapa kiapo na matokeo ya kuidanganya mahakama italazimika kutoa adhabu ya kifungo, ambapo mshtakiwa Kalori alikana shtaka hilo huku akikubali kupokea nakala ya mahudhurio ya msingi ya Daudi inayoonyesha Kalori alizaliwa Aprili 2 ya mwaka 2006, ikionyesha kuwa na umri wa miaka 18 na sio kama ambavyo alilazimisha mahakama kuieleza kwamba na umri wa miaka 17. Mbali na shahidi Kasmiri Leons na Bi Francisca John Bura kutoa ushahidi kwa upande wa utetezi, lakini mahakama hiyo ilibaini mashahidi wote wametoa ushahidi unaofanana na kuonyesha kuidanganya mahakama kwa ushahidi wa kufundishana, ambao mashahidi wote watatu walionekana kujikanyaga katika utetezi wao na kukubaliana na uamuzi mdogo wa mahakama ya kuwa mshtakiwa na kesi ya kujibu. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Kijuwile alisema kwamba mahakama hiyo inafunga ushahidi wa pande zote mbili, hivyo inapanga kutoa hukumu Agasti 21 mwaka huu baada ya kuridhika na ushahidi wa pande zote mbili kuwasilisha mashahidi wao katika mahakama hiyo. Hata hivyo, itakumbukwa kwamba mshtakiwa huyo yupo nje kwa dhamana, ambapo mshtakiwa Karoli Christopher ameshtakiwa katika mahakama hiyo baada ya kudaiwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 10 Juni 13 ya mwaka 2024. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.